Jina langu naitwa Anna Joseph. Na mchana ameniambia mimi silala hapa, naenda kulala Moshi mjini. Naenda kulala Moshi mjini. Sasa nikasema kwa Moshi mjini, anaenda kulala kwa nini? Akasema mimi naenda kulala Moshi mjini tu. Haya, kumbe Moshi mjini anaenda kulala akishachoma hii nyumba, bahati ndio hivyo. Akakaa huko mpaka saa 3 ya usiku. Naye akaingia ndani kwake akalala. Hasa kulala kwake akuongea na mimi, akufanyia nini, hata akutukana tena. Nikakaa kimya, nikalala tu na njaa yangu. Amka saa 10:30, saa 10 kabisa haina nusu. Nikaanza sala zangu, nikanusia ng'ombe zangu maji, kila kitu, naombea watoto wangu, Mungu awape usalama, Mungu afungulie mlango, wapite kila mahali wapate chochote cha kutunza familia yao. Sikia pikipiki inakuja hapo. Alipokuja huku, kumbe ana pitilogi, akanusia nusia huku. Kule kwa sunguka nyumba nzima. Alipotoka hapa, akawasha kule, akaja kuwasha hapa, akawasha na pale. Akachomoka, akachomoka na pikipiki yao. Wakaenda kukaa hapo barabarani, wakihakikisha imeshawaka vizuri, ndio akaondoka. Ni mwali wangu, mtoto wangu wa mwisho. Amefanya hivi kwa sababu anataka, amesema mimi nimpa mtoto uchawi. Watoto wangu wawili, wa kike na wa kiume. Wako Arusha, mmoja Babati. Sasa ndio ameniambia mimi ndio niwapa wachawi. Huyu bwana wake akaumia. Akaumia nini? Na gari. Alikuwa na pikipiki, gari ikamgonga. Sasa ndio mimi nimepa wale watoto uchawi. Wakaenda kumtekea. Hebu niambie uchawi nitatoa wapi ya kuua watoto jamani? Niweze kumzaa siku ngapi? Mwezi 9 nibebe. Nije nikaue.
Hebu
Humu ndani kulikuwa na laki yangu 5. Makojoro mawili. Nguo za watoto. Mapipa ndio haya. Baba, kila kitu kilikuwa huko ndani. Tena kulikuwa kila mtu lile ngeri ya kujambe. Siku ile ilikuwa wanachukua, nikaleta hapa, nikaficha huko. Na sungura zimekufa zote. Kwa mbili zina mimba.
Mimi ni Thomas Fadrian, ni jirani.
Thomas nani?
Nilivyokuja nikasikia kelele, mama anapiga kelele na mtoto mjukuu. Nikaja nikilala hapo hapo nyumbani, naona limoto linakuwa juu, ndo nikaja, ndo nikakuta watu wanazima moto na wanalia mpaka ukasimika.
Tedori Michael Masawe, mwenyekiti wa kitongoji cha Mkoshau, ambacho ndio kitongoji kilicho na nini na maafa. Taarifa ya tukio hili nilipata saa 11:30. Sio kupewa taarifa, Ukonga, nilisikia Ukonga kwa sababu kwangu ni pale. Kuja hapa nikakuta nyumba imeteketea. Tukajitahidi kuzima moto, nyumba imeshateketea, hatukuweza kuzima moto. Nilipeleka taarifa hii polisi,
Je, walifika kwa ajili ya usaidizi?
tulifika nao, sio kusaidia, kuja kushuhudia.
Maana nyumba ilikuwa ishateketea tayari.